Najua ukishaniona unajua kabisa nakuletea stori zote kali zilizotende kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kazi yangu huwaga nakwambiaga ni moja tu, kuhakikisha na ukarabati huu mji, kukwambia star huyu yuko wapi, nini kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na unajua kabisa of course siwagi mwenyewe na kuaga na ndugu yetu K Mziwanda, naye anakuletea one on one interview, anakuletea bata batani. So na kusiendelea kukaa na mimi, jina langu ni Karima Story, nitakuletea story zote kali zinazotrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Stay tuned. Hivi nikikuuliza kuiga nayo inaruhusiwa? Basi kwenye mitandao sasa hivi ya kijamii kimechafuka video za Diamond na Zuchu, na unajua katika kama Mbeya naweza nikafananisha kidogo kwamba Diamond ameona haja trend muda mrefu, amemwachia hapa Harmonize na Kajala, basi na yeye akaamua kurudi. So unakumbuka hivi majuzi kati nilikupigia story ya kwamba Zuchu amefuta picha zote za Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa wameamua kama kuliamsha tena, kuliamsha dude na kuonyesha kwamba wako pamoja tena. Basi kupitia mtandao wangu wa Instagram utakuwa umeona clip ambayo nimeiposti inamuonyesha Diamond na Zuchu wakiwa wanakatika. Diamond anamshika kiuno Zuchu, Zuchu anajitahidi kukatika hapa na pale na nini, mahaba ni uwe, Diamond anajaribu kumlalia Zuchu, yani mambo fulani fulani hivi ambayo ya kufanya kwamba watu waone kwamba basi na sisi tumerudi, sio tumsahau Harmonize na Kajala.
Nimevizidisha mizungu yote asoijua nimemfundisha, asubuhi sakara tope, jioni samaki papa na mlisha, shombo zenu nyota mienda ndipo nimezikatisha. Sasa vigwegwe wafikishe salamu vigwegwe.
Nataka nikwambie watu wanavyoitazama ile clip na wanavyotoa comment sio sawa wanavyosifia kama kapo ya Kajala na Harmonize. Ukiangalia penzi la Diamond na Zuchu, kwanza kama Diamond hayana anafanya tu ile basi ni trend, lakini moyoni afanye ile kama moyoni bwana najiachia na huyu mtoto namna gani vipi, kwa sababu Diamond na Zuchu yani kama type zao haziendani. Sijui nikiongea hivyo utakuwa unaelewa. Unajua Diamond ni mkubwa kwa Zuchu na anaonekana kama yani kiofisini kama nikisema ni sawa sawa na boss katembea na secretary. Yani najua hivyo utakuwa umeelewa, boss katembea na mwajiri wake. Na ni hiyo kwenye jamii hiyo ni picha mbaya sana. Kwa hiyo mimi namsi Diamond kwa Zuchu kidogo apunguze, atafute mwanamke mwingine ambaye yuko nje ya Wasafi aweze kufanya naye matukio ambayo anafanya. Lakini kwa Zuchu ni kwamba anamrubuni na anamharibu kisaikolojia. Unajua ukishakuwa mwanamke alafu unatembea na boss, yani hata kazi zile unajua unaweza akafanya jambo kama msanii, au anaweza akaonekana na mwanamke mwingine anamshika kama the way anavyokushika wewe, ukawa unajifeel bad. Yani hata kazi zako unaweza ukawa akikupa kazi unaona kabisa una mood ile ya kufanya, unajua kabisa boss kama anamtumia tu kupata attention na nini. Sijui kwa mama yake Zuchu analipokeaje ili mwanae, analiongeleaje ili kama mwanae. Nadhani kunahitajika kufanyike kitu. Diamond kama ni msanii mkubwa na jamii inamwangalia, kwa mimi kwa upande wangu anachokifanya kwa Diamond sio kitu sahihi anachokifanya kwa Zuchu. Kama anahitajika kushindana na Harmonize au anahitaji kuzima kiki ya Harmonize na Kajala, anahitajika na yeye aonekane naye ana trend na mpenzi, basi mimi namshauri Diamond Platnumz aende akatafute mwanamke mwingine ili aweze kufanya naye mambo ambayo anayataka. Lakini kwa Zuchu mimi nakataa. Hata watoto wa mjini nadhani hii hapa mkiangalia tuna support vitu vingi vya Diamond, lakini kwa hili mimi namsi aachane nalo kabisa. Basi nimekutana hichi nikiite kituko kimoja. Unajua katika wasanii bwana kujitafuta kupo. Nimekutana na video ya Lukamba, mke wake anamshuti anamwambia, mke wake Sesi anamshuti anamwambia, imekuwaje umeondoka nyumbani umevaa vizuri, umevaa nguo, eti karudi nyumbani kavaa boxer, alafu suruali hana, alafu ameloa na hakuna mvua, hakuna chochote. Anajitahidi kujieleza pale kwa mpenzi wake na nini, mke wake I mean Sesi, kwamba imekuwaje Umekuja nyumbani na boxer wakati nimekutoa, umeondoka hapa nyumbani nimekuandaa vizuri mume wangu, umeenda na nguo, unarudi bila nguo.
Honest.
Haki ya Mungu nakwambia nimetoka kushuti.
Mwongo.
Sasa ndio tukanitenda wapi mimi? Msanii nitaenda kufanya nini? Unanijua kabisa sio malaya. Sio malaya ile mtoto.
Na hiyo nguo vipi?
Nguo si nani imeloa, nilikuwa nimevaa nguo mengine.
Kwa hiyo umeondoka nyumbani asubuhi, unanijia sasa hivi umevaa boxer. Kweli? Eh?
Kamaliza huo.
Nimekuuliza.
Nadhani hii ni moja ya kiki kujitafuta Lukamba. Unajua ametoka kwenye kiwanda ambacho kimezoea kufanya mambo ya makiki makiki ili ya trend. Sasa na yeye kwenye upepo wake baada ya kuachana tu na Diamond ameamua kuja na vikiki vikiki vyake ambavyo mimi naviona kabisa Lukamba hapo unatuona kabisa sisi ni watoto kutafuta kiki ambazo hazina akili ili mradi utrendi na mziki wako utrendi. Kama unakumbuka niliwahi kukuambia katika mtu ambaye amefeli kwenye kuoa ni Lukamba. Lukamba amemuoa mwanamke ambaye yani hana ile power ya kusema kwamba huyu ni mume wangu na mtreni kama mume wangu. Chochote anachosema mwanaume, bwana tufanye hivi, mimi nivue nguo ni shoot nikiwa na boxer. Mwanamke anasupport hicho kitu, wanafanya kiki ili watrend kimuziki. Sijui kwa imekaje. Ushai kuona mwanamume yoyote au mwanamke yoyote ambaye wameoana wako kwenye tasnia wanafanya hilo jambo? Basi limetokea kwa Lukamba. Muziki anaofanya kiukweli mpaka sasa hivi sijauelewa, sijaona hit song yoyote ambayo Lukamba imemtoa basi itamweka mjini na akaweza kusurvive. Nimepata story kwamba kwa Diamond pale alikuwa analipwa milioni 1 kufanya kazi yake ya kushuti shuti, na pia so far ulikuwa unaona anapata airtime ya kwenda Marekani, anakutana na wasanii wakubwa, alikuwa anapata airtime ya kukutana na watu mbalimbali wakubwa duniani. Je, kwa mziki wake anaofanya na jitihada zote akiziweka kwenye mziki wake, je, atapata pesa zaidi ya ambacho alichokuwa anapata kwa Diamond, au atapata kiki zaidi, au atatembea sehemu mbalimbali zaidi kama alivyokuwa anatembea kwa Diamond? Kwa hiyo mimi kwa hili kwa Lukamba naona anachokifanya ni nonsense, na kama ananisikia hivi sasa ningemuomba atafute, kama ni management basi anataka kufanya mziki, atafute management ambayo inaweza ikafanya mziki naye serious. Mke wake hawezi kuwa mwana manager wake, na kama anataka kufanya mziki serious basi asimweke mke wake kwenye mambo yake ya kimuziki ili aweze kusurvive vizuri. Yani ili nikitaka kidogo hapa ning'ae kama Zari, labda kama Irene Uwoya, yani unang'aa kama karatasi, una hata doa, yani una hata kichunusi, basi lazima utumie mkorogo. Na sasa hivi mpaka sindano, yani unapigwa sindano kote unakuwa mweupe, yani hakuna sijui sugusugu, hakuna nini, hakuna sijui kuungua na mkorogo. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu, unajua hapo nyuma kulikuwa hakuja advance, mkorogo hauja advance sasa hivi kama tulivyokuwa hapo nyuma. Mkorogo ulikuwa mdogo, yani unapaka mkorogo wa kuungaunga vipodozi hapa na pale, ili mradi tu uonekane nawe ni mweupe, unaung'aa vizuri, unaonekana kwenye kamera fresh na nini. Basi Luiza Mbutu kimemkuta kitu huko kwenye mitandao ya kijamii, basi watu wamemcheka sana, wamemkosoa sana, imekuwaje, mbona kama anatoka kwenye Luiza Mbutu anaenda kuwa Luis. Hehe, ni hizo ni moja ya comment ambazo nimeona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakimtania kwamba mbona kama anatoka kwenye uzee, mbona anatoka kwenye ukijana anaenda kwenye uzee, anatoka kwenye uzee anaenda kwenye ukijana, ametoka kwenye kujichubua amerudi kwenye unatural fulani, tofauti na zamani. Hapo tulikuwa tunamuona Luiza Mbutu ni alivyokuwa enzi zake, kipindi sasa ndo Twanga Pepeta, FM Academia wanatikisa, alikuwa ni mweupe mweupe, lakini sasa hivi amerudi kwenye kidogo amefifia, amekuwa kwenye maji ya kunde, lakini maji ya kunde yanaonekana hapa amevimba kidogo, yani hapaeleweki rangi yake, peusi huku pengine kwenye mashavu mweusi, yani mwingine akasema mbona kama mfalme Zumaridi, yani kumradi tu kumtani. Unajua mtu akisha trend kila mtu anatoa mawazo yake.
Mimi kama mimi nilikuwa nanunua mahali kwamba mtu anatengeneza na anakuja na paka.
Ulikuwa una order wanakuletea mkorogo.
Na nilikuwa naletewa ya.
Ulikuwa unatoka wapi?
Nina marafiki zangu kama wawili hivi. Kuna mmoja pia alikuwa yuko Omani of course, lakini akipata vile mtu anakutengenezea kopo kubwa hivyo.
Ulikuwa unajiroweka. Ushawahi kutumia kiasi gani cha hela kwa ajili ya kununua lotion hiyo?
Saa nyingine mpaka unajionea huruma, naomba nisiseme. Okay.
Sasa kwa nini Luiza ukaacha wakati kule ndio tunaona unang'aa, unapendeza? Kwa nini umeacha?
Kwa hiyo sasa sipendezi.
Umependeza, yani unajua, yani mwenyewe unaelewa yani vitu fulani vile.
Basi afu huwezi kuamini, mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba Watu wengi wakiniona watabaki, lakini watu wengi wakiniona wanaambia, "Hey, Daluza naye jamani, yani mimi nimependa kweli, yani endelea hivyo hivyo, usipake tena."
Lakini umependeza by the way na unaelekea kwenye
Nitazidi kukaa vizuri.
Basi sijajua kwa upande wake Luiza Mbutu ameipokeaje hii ya upande wa mkorogo, maana alikuja kwa nia ya kutangaza kwamba wana wa dance wameungana, Twanga Pepeta FM Academy wameungana kwa ajili ya kuleta kuangusha burudani ya muziki wa dance, lakini kilichoenda kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kitu kingine tofauti, ni muonekano wake. Watu wamecompare alivyokuwa kipindi kile kwenye enzi zake, Luiza Mbutu alivyokuwa mweupe na sasa hivi ambapo anaonekana kabisa kama mkorogo ule umemuunguza na amekuja kwenye maji ya kunde fulani ule weupe kabisa kama karatasi umepotea. Wewe unamuonaje hapo mpenzi mtazamaji, Luiza Mbutu ya sasa hivi na yule wa kipindi kile enzi zake za Twanga Pepeta? Nimekugusia story tatu, nataka nisikuchoshe sana, nikupeleke kwa ndugu yangu K Mziwanda naye akuletee kwenye 101 interview. Tujue leo yuko na mtu wa gani na mtu wa aina gani. Hebu tuende tukamtazame alafu tutarudi.
Of course mimi naitwa K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda mwenye nyota, yule girl from Tanzania, siku hizi wananiita mkemia mkuu toka Dar es Salaam Tanzania. Upepo unapovuma si kwa Waswahili, huko wanasema wanaishi wazungu tu. Leo niko nyumbani kabisa kwa Lukawise Lukamba, kameramani wa kimataifa kweli kweli, ambaye amefanya kazi na watu wakubwa kwa maana ya Diamond Platnumz. Hakuna Mtanzania ama nchi mbalimbali ambazo hazimfahamu Diamond Platnumz kwenye kazi zake. Na kama ulikuwa ukimwona Diamond Platnumz anapendeza sana kwenye picha, kuna picha fulani unaona kali, kuna mnyama alikuwa anasimamia nyuma kumtwanga hizo picha. Namzungumzia Lukamba. Hivi karibuni bwana, kuna project ambayo ameitoa na amehama kutoka kwenye upigaji picha, sasa hivi ameingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na tayari kuna ngoma ameshaachia inaenda kama mapiano fulani hivi kali, watoto wa mjini wanaliluka, na sisi watoto wa mjini tunapiga story kujua mengi kuhusiana na yeye, kwa sababu hapa katikati pia ana mengi ambayo ameyapitia bwana Lukawise. Inakuwaje mzee?
Bwana ni poa kwanza.
Tuko safi?
Kwanza nimependa ufunguaji wako, umefungua hujanata. Hujakwama wala nini. Safi sana sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Maisha yanaenda?
Ah, maisha yanaenda vizuri sana.
Okay, Lukamba umeingia kwenye game ya Bongo Flava na umeachia mkwaju ambao sasa hivi watu wanausikiliza na unapatikana kwenye platform. Kitu gani ambacho kimekupelekea sasa ukaamua no, Lukamba anataka kuwa msanii ama anataka sasa watu wanijue rasmi, hata kama ulikuwepo mwanzoni watu walikuwa labda hawafahamu, na umeamua ujitambulishe rasmi, ni kitu gani?
Cha kwanza kabisa ni kupenda kitu. Mimi muziki naupenda kitambo sana na nimeanza kufanya kitambo tu sana. Nilikuwa producer, nikaja nikawa naimba, nafanya vitu kibao. Lakini kwa muda huu naona ni muda sahihi wa mimi kuanza kufanya vitu vingine, yani ku add vitu. Sio kwamba nakuwa nimeacha kufanya photography na videography, nimeiacha. Siwezi kuiacha sababu ni kazi yangu ambayo naipenda sana. Kwa muziki na unaupenda, so ni maamuzi yangu, maamuzi sahihi na muda wangu umefika, nikasema nafanya muziki ya.
Wakati unataka kuingia kwenye kuanza sasa kwenye kile kitu ambacho nakipanda kwa maana ya mziki, ni watu gani ambao uliwashirikisha kwenye hili wakasema nao sasa we are go, twende tu mwanangu tukafanye jambo?
Kwanza cha kwanza watu wangu wa karibu. Watu wangu wa karibu. Alafu mimi huwa kuna kitu kimoja. Huwa kama nataka nifanye kitu changu mwenyewe na kiamua, mara nyingi sana huwa siombi ushauri wa watu wengi. Mimi na watu wangu wachache sana ambao nikikaa nao, meneja yangu nani watu wangu, nikijua nikikaa tukishauriana tunaamua bana tunaenda. Na mimi huwa na washirikisha watu ambao najua kabisa wana akili kama yangu. Yaani wako na mimi, yani nawajua kabisa. Yani hata mtu akinisema naumia. Yani ondoa wameoga watu nawashirikisha vitu vyangu. Tofauti na hapo siwezi kumshirikisha mtu kwa sababu kila unayemshirikisha uwezo anaweza akawa na upeo mdogo wa kufikiria. Anaweza yeye asione pale wewe ulipopaona. Akakwambia hamna bana, unajua mziki vita bana, mziki vita balaa, uchawi mwingi.
Balaa.
Kwa hiyo unajua bwana wewe sijui kama utaweza mwanangu, yani unajua, unaelewa?
Zile kukatishana tamaa nyingi,
Hata style yoyote utamfuata pale. Atachokwambia ni hiyo hiyo vita vita. Sasa unajua kama mwanaume au mtu ambaye ni mpambanaji, unajiuliza kwani yeye mbona anaendelea kwenye hiyo vita?
mbona anafanya?
Kwa nini yeye anafanya?
Okay.
Kwa nini yeye kama hiyo ni vita, kwa nini yeye asiache? Akatulia akafanya issues zingine. Bado anaendelea kufanya. So it means kwamba kinamlipa hiki kitu.
Yeah.
So mimi huwezi kuniambia tu kwamba eti ni vita vita afu na mimi nikakubali. Hapana. Ina maana wewe unikatisha tamaa mimi kufanya. Basi acha mimi nifanye ili nikutane na hizo vita, hata kama nikifeli niseme kwamba kweli nilifeli ile nikutana na vita yamenikuta. Nione, ndo nataka nione sasa hizo vita.
Anaweza kupambana hizo vita na mimi, basi tutapambana tu vizuri, na mimi nataka nizione hizo vita zilizokuwepo.
Na wewe unapenda sana vita.
Niko vizuri.
Moja kati ya vita ambayo iliibuka ni baina yako na Mange Kimambi. Ile vita iliishia wapi? Na je, Mange alikutafuta mkayazungumza mkayamaliza?
Mimi siwezi kubishana na mwenda wazimu. Yule ni mwenda wazimu. So ilipofika hatua nikaona haina maana ya kukaa tunajibizana jibizana, mradi ni nimeshakueleza na nimekuzidi pointi, so hata kama utaendelea kutukana tukana utafanyeje, utajua wewe. Na anatuma watu wananifuatilia, nikienda huku nikiongea na demu huyu ambaye hata ni mshikaji wangu tu, nachukua clip anaenda kuzibadilisha nani kama inaonekana kama na mahusiano. So mimi nikaona haina haja ya kujibizana naye, mimi acha ni focus kwenye vitu vyangu vya msingi. Yeah.
Kuna wakati alikuwa akiposti habari za mpenzi wako, ile ilikukata kwa namna moja ama nyingine ambavyo alivyokuwa anamzungumza, hususan kwenye mabaya zaidi, kuna mambo alikuwa akiyazungumza, ilikuwa ikikukata kwa mara ya kwanza ulikuwa unaona zile story na nini, ama ulikuwa unachukulia kawaida tu?
Kuchukulia kawaida huwezi, kwa sababu unajua yule naye ana wafuasi na wafuasi wapo kwa ajili ya kupokea kitu ambacho anaambiwa na mtu wao, unaelewa? Kwa hiyo anaweza kaaminisha kitu ambacho sio ukweli, wale wakabeba. Kwa hiyo inakuwa inaleta kidogo picha mbaya, unakuwa mwanamke wako anakuwa anazungumza vibaya, anazungumza vibaya, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, anazungumza. Kwa hiyo binafsi kwa kawaida hamna mwanaume yoyote anayekubali kuona mwanamke wake anazungumziwa ovyo. Umeelewa? So lakini kwa mimi nilikuwa naelewa kwa namna moja nikaelewa sana, unaona kabisa hajui undani wetu, hajui maisha yetu, hajui chochote. Kwa hiyo yeye akiongea uongo wake, akitengeneza maneno yake, mwache atengeneze kwa faida yake. Sawa, hata hivyo anapata pesa kunizungumzia, akimzungumzia mke wangu, akimzungumzia mimi.
Wewe ni kama ajira kwako.
Yani aache. Kwanza mimi hadi kuna mmoja nilionaga si post ana tag si nani anasema, oh, kwanzia leo tuache kuposti habari sasa. Kwani mimi tangu nimekuwa maarufu nilikuwa maarufu kwa ajili ya Mange Kimambi?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Watu wanamjua Lukamba kitambo.
Kitambo. Yeah.
So yeye ni kama anautafuta umaarufu kupitia wewe.
Yani anajitafutia riziki yani.
Kupitia wewe. Na kipindi kile alipata kweli.
Nalifikiri alipata hela.
Kuna maneno yanazungumzwa kwamba wewe na mke wako sasa hivi hampo sawa, mmeachana na nini, mmevurugana. Hili jambo lina ukweli ndani yake ama ni bado ni maneno ambayo yanaendelea kutengenezwa?
Mke wangu mimi? Jamani, mke wangu mimi si yuko ndani ametulia ndani ananipikia jamani. Sasa tumeachana.
Kwa hiyo hawa wanazungumza kwa sababu hizi taarifa pia zipo kwa dada yako Mange. Sema bwana, kama mmemwagana hivyo mpo vizuri na nini.
Haki ya Mungu?
Hujaziona?
Hapana. Ndio maana nasema anaandika habari za uongo. Mimi nakwambia watu wengi sana wanamfuatilia Mange. Mange hana habari za ukweli. Anaga habari za ukweli ni uongo. Mimi sasa kwa sababu tu unajua ukiwa unajua kumkurupusha mwanamke ambaye unajua kwenye hivi, lakini ni ngoja mimi hapa tutakaa afu tutakuitia afu tutamuona. Lazima tutamuona yuko nyumbani na sisi tupo na sisi hatuna tatizo lolote na tuna still tunaendelea kusapotiana kama kawaida.
Na maisha yanaendelea.
Kabisa kabisa.
Ni hawaachani. Kama kuna watu ambao walikuwa wanafikiria Lukamba na mpenzi wake wameachana, mpeni taarifa ambaye alikuwa akizungumza hayo kwamba hawaachani, na hapa tunapozungumza ni kwamba wifi yuko ndani na anaendelea kukorofisha misosi. Kwa maana tukimaliza interview tunapiga msosi, alafu kuna kula tunajigaragaza. Lukamba, tumeona Diamond Platnumz ameshare ngoma yako kwa Insta story ulioiachia. What do you feel kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz anashare ngoma yako, lakini kuna watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba Diamond Platnumz amefanya kazi na Lukamba muda mrefu sana. Why ameenda kushare ngoma ya Lukamba kwenye Insta story na sio kwenye page yake official kabisa ya Instagram? Japokuwa Insta story yake ni official page yake.
Haya, huyo ndo K Mziwanda, umemuona mtu aliyekuletea leo kwenye interview yake ya one on one interview. Nataka tuendelee na mastori. Bwana, kwenye story ambayo nilikuwa nimeitazama alafu ikanipa maswali ya haraka haraka. Unajua mimi kama mbea nikitazama story kuna vitu ambavyo vina click kwenye kichwa. Huyu anaongea hivi ni kimwangalia, mbona hatumuelewi? Basi ni story ya dada anayetrend kwenye mitandao ya kijamii ambaye inasemekana yeye ndo kamtoa Paula kwenye penzi lake na Rayvanny. Rayvanny sasa hivi ndo kafa kaoza. Nikijaribu kumwangalia huyu mdada kama amefanana na Faima fulani, sijui yeye Rayvanny ana target nini, sijui bado Faima anamtamani, anamnani, anajaribu kutafuta mtu ambaye kidogo anafanana na Faima aweze kumsahau kabisa mama wa watoto wake, au inakuwaje? Basi huyu Dolly ambaye ameshuti video pamoja na Rayvanny, Video ya I Miss You. Unakumbuka juzi kati Rayvanny aliposti cover alafu akawa ametoa sura. Basi yule mdada ambaye ametolewa sura, ambaye na walikata shingoni kuelekea kwenye kichwa juu huku, likawa haionekani, ilikuwa inaonekana kuanzia shingoni mpaka kwenye magoti, amemshika kwenye tumbo hapa Rayvanny. Na huyu mdada, hicho sio kilichofanya nikuletee hii story. Kilichofanya nikuletee hii story bwana, dada kaonekana kujigamba, kujionyesha kwamba yeye ni mzuri kuliko msichana yote hapa Bongo, yeye anamzidi uzuri mpaka Kim Kardashian. Mimi napenda nimwambie kwamba Dolly, sawa wewe ni mzuri, uzuri wako unakusaidia nini kwenye hii jamii yetu?
Ulikuwa watu wanakufananisha na mama mtoto wake.
It's okay for me. Naona kama kweli sometimes though sijawahi kumuona, kwa hiyo sijawahi hata kupishana naye. Kupitia picha Instagram na mashabiki wanavyosema inaweza ikawa kweli.
Huyo video vixen na mama tunaitaje mama mtoto mama. Okay, mama mtoto wa Rayvanny nani mzuri? Hili swali mimi nikuulize hivi, wewe naye nani mzuri kwa jinsi ambavyo unamwona, jinsi ambavyo unamfuatilia, kuna vitu ambavyo amekuzidi au umemzidi?
Unajua kwenye hiyo point mimi I always naji appreciate mwenyewe. Mimi najikubali mimi kuliko unavyofikiria. The way nilivyo, kwa sababu kila mtu ni mzuri. Na nitakapojisifia mimi nimemsifia Mungu. Kwa mimi ni mzuri. Yeah, I'm the best.
Na nikaona pia ile moja, mimi ni mzuri kuliko Kajala, nikasema he, tumefika huko. Hem, tell me, niambie kuhusiana na hii.
Hayo yote ni maswali ambayo yanakuja kama ambavyo umeniuliza wewe. Kwani mimi ukitaka kuniwekea competition na mtu yoyote, anaweza kawa ni mzuri kwa upande wake, lakini when it comes to me, mimi ni mzuri. Yaani hiyo itabaki kuwa hivyo kwa sababu najisifia mimi kama mimi. Kila mwanamke ni mzuri, kila mwanamke ni mrembo, kila mtu ana mvuto wake. Lakini ukiniambia eti wewe na fulani nani mzuri, mimi nitakujibu mimi.
Unaweza ukawa mzuri sawa, unajikubali, unajua sio mbaya kujikubali, lakini unavyojikubali kwa kutafuta kiki kwa Kim Kardashian kwamba unamzidi Kim Kardashian uzuri, hiyo ni kwamba unajidanganya au unatafuta kiki. Umekuja vizuri, sijajua kwa nini wasanii au ma video vixen wakishaonekana kwenye video basi wanakujaga wanatema shit, oh mimi sijui natumia milioni ngapi kwa mwaka, sijui natumia milioni ngapi kwa siku, mimi uzuri wangu mpaka hapa unaniona nimevaa milioni 2. Yaani ukiangalia vitu alivyovaa ni nonsense. Sijui kwa Dolly kujifananisha na Kim Kardashian aliwaza kitu gani? Jamani, mpaka unamuona Kim Kardashian pale alipo ni billion of money zinatumika, na ni mwanamke ambaye ni mrembo na pia anaingiza kipato na ana familia yake. Sasa wewe Dolly kuja kujifananisha na Kim Kardashian, hatuelewi mahusiano yako, ni uko na mchumba, una mahusiano au unachezewa, hatuelewi source yako ya pesa ambayo inakupa jeuri. Maana unapokuwa mzuri unajiamini, basi tukuone na kitu ambacho tunasema beautiful with brain. Yaani sio kwamba unakuwa mzuri alafu basi unadanga, unakuwa mzuri alafu basi unatumika tu na wasanii, unakuwa mzuri alafu nini, what for? Yaani kuwa mzuri alafu una biashara zako kama wenzetu huko mbele. Unajua wasanii ma video vixen mamodo hapa Bongo hatuendelei kwa sababu sisi tumestiki kwenye uzuri tu. Haya, uzuri unakuingizia nini? Fanya uzuri na huku una biashara zako zinaenda. Sio uzuri alafu unadanga. Kikweli hiyo kama watoto wa mjini hiyo tunaikataa kabisa. Ya nini mie? Ya nini? Niwe mwanakamati, niwe mkuu wa kamati ya harusi ya watu. Ya nini mie? Basi kwa nini nimeanza hivi? Nimeanza hivi kwa sababu nimekumbuka kitu kimoja ambacho aliwahi kutrend nacho Steve Nyerere. Ya nini mie ning'ang'anie? Ya nini nimeacha? Unajua Steve Nyerere tumemzoea kwenye mambo ya michango michango, waga anajitolea sana kuwa kukusanya michango hata ya msiba. Unajua ikitokea msiba wa msanii basi Steve Nyerere anakusanya rambirambi pale, ndio iliyokuwa umaarufu wake sana ambao umejizolea, ukiachana na kumuiga sauti Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kilichomtrendisha kingine ni kukusanya michango na kupita hivi. Basi sasa hivi bwana Billnass na mke wake mtarajiwa Nandiela, namzungumzia Nandy, wamemteua Steve Nyerere kuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi yao. Unajua wanaenda kutarajia kufunga harusi hapo tarehe 17 mwezi huu wa 7. Kwa hiyo ameamua kuanza kamati ya ufundi. Alafu unajua kwenye hii harusi sijaona michango, au ndo mwenyekiti ameteuliwa ndo michango inaanza. Lakini mbona kama gap ni ndogo sana? Au Nandy na Billnass hawahitaji mchango kwa mtu yoyote?
Hii harusi itakuwa ya moto, maana mambo yatakuwa ni mengi. Tutajitahidi watoto wa mjini tuwe pale, tuhakikishe tunapata 1 2 3. Basi kilichonifanya nilete hii, mimi nimeungana na Mwijaku. Mwijaku kasema amesikitishwa na maamuzi ya Billnass na Nandy kumchagua Steve Nyerere kuwa mwenyekiti wa vikao vya harusi yao.
Na kwenye kuteta Husna,
Ghafla tushafika.
nimepata breaking news ambayo kwa namna moja au nyingine kwangu mimi imenishtusha sana sasa hivi.
Dawati.
Na ili tukio tunaenda kulizungumzia, gea tusiweke masiara, tuwe serious. Kwa sababu watu tunaenda kuwazungumzia tunawafahamu.
Tukio gani tena?
Kila mtu anajua kuwa Nandy na Billnass wanaelekea kwenye swala lao la ndoa.
Kufunga ndoa, yeah. Na kitchen party tarehe 10.
Mungu akijalie.
Kitchen party send off. Toba.
Inaanza kitchen party.
Inaweza kitchen party.
Lakini sasa naona kama Billnass anaanza kutumia swala la ndoa kama mzaha.
Kivipi mzee?
Kuna vitu anavifanya vya kijinga sana.
Wewe sasa.
Ukipita kwenye ukurasa wake leo asubuhi, Billnass amemtangaza Steve Nyerere kuwa mwenyekiti wa harusi yake.
Sasa ndo kitu cha kina nini?
Hauwezi kuwezi kuwa serious kwenye jambo la serious.
Sasa kwani Steve sio mtu serious kwa Steve si mwenyekiti yule?
Wewe kama unataka harusi yako ihudhuriwe na watu wanaojitambua, ihudhuriwe na wasanii wenzio, ihudhuriwe na viongozi wa dini, huwezi kumweka Steve Nyerere kuwa mwenyekiti.
Hii jamani.
Huyo Steve Nyerere ana historia gani katika masuala haya? Juzi katoka kukataliwa na chama cha wasanii hao wa wasanii wenzio.
Sasa kwenye chama, lakini kwenye harusi kwa nini asi nini?
Wamemkataa.
Mbona una Steve akisimamia vitu vinaenda?
Steve huyo hakuna hata kitu kimoja.
Anasimamia sana, hana bahati, sijui kwa nini.
Mambo yanaenda.
Nionyeshe kitu kimoja alichokisimamia Steve kimeenda. Kimoja.
Vitu vingi sana eti nani Husna mpaka hata ikitokea misiba ya wasanii si ndio anasimamia?
Kipi? Kwenye Tena huko ndo usiseme.
Kabisa, kabisa,
Harusi za wasanii si ndio anasimamia?
Huko ndo usiseme kwenye swala la misiba watu wamekuwa wakilalamika kuwa anakula pesa.
kabisa.
Wamesema sana.
Ila watu kuongea.
Nitajie kitu kimoja Steve alichokisimamia kimesimama. Kimoja tu unachokijua wewe.
Nani mama ongea na mwanao.
Sasa ni yeye kwani pale?
Sasa he.
Wana vipi?
Mama ongea na mwanao ni yeye.
Ye Steve.
Sio yeye.
Hivi mama ongea na mwanao mama nini?
Mama ongea na mwanao ndio.
Ni mama ongea na mwanao.
Hivyo hivyo.
Sio yeye. Mimi ni kiongozi, nipo mimi.
Wewe kwa nataka kusema wewe ndio umesimamia hilo jambo.
Sio mimi, wala sio mimi, sio yeye. Kuna mtu yupo, ndio maana nimekuuliza, nimekupa mfano.
Mbona Bongo Movie imesimama?
Eti.
Bongo Movie umesema yeye ndio kiongozi.
He, si ndio mwenyekiti?
Bongo Movie sio mwenyekiti na Chiki ni nani? Wewe vipi wewe?
Bwana watu wanamjua Chiki.
Bwana Chiki.
Sisi tunamjua Steve Nyerere.
Sasa ngoja nikwambie, yule pale ni mtu wa kujionyesha. Yaani Steve Nyerere anayefanya kazi ni mwingine. Chiki ndio mwenyekiti wa Bongo Movie, waulize yote.
Kwa hiyo
Steve Nyerere hana nafasi kwa sababu alishindwa kuitoa Bongo Movie kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Wewe unamtafuta maneno Steve wewe.
Si mstaafu mwenyewe, naongea ukweli.
sawa, kwa hiyo harusi haiwezi.
Yaani harusi nimwambie tu Billnass kwa kitendo alichokifanya yeye leo kumteua Steve Nyerere kuwa mwenyekiti wa harusi, mimi nimwambie harusi yake haitazuiliwa na mtu maarufu hata huyu. Namwambia papa,
Na hofu yako ipo kwenye nini? Atakula hela.
sio tu kula hela, ataharibu taratibu. Akishapiga ile bia mbili bia tatu unajua kinachomtokea.
Anafanya nini?
Lakini mbali zaidi huwezi kumweka mtu mwenyekiti alafu maana ndio abidi asimamie hela zote.
Mweka hazina si yupo.
Yeye
Yaani
Mwenyekiti.
ndio anatoa maelekezo.
humwamini kwenye hela Steve.
Simwamini kwenye hela kabisa na simwamini katika utendaji. Mwenyekiti ndio anatoa maelekezo, mpe fulani hela ya chakula milioni 20. Wewe unafikiri unavyomwangalia unaweza kumuona Steve anaweza akafanya hicho kitu? Mimi niwaambie tu wametuvuruga. Na hili mimi naweza ninyosha mkono hapa, sitahudhuria harusi yao.
Au Mwijaku alitaka hii nafasi? Kwa sababu mi nadhani Mwijaku amekataa hichi kitu kutokana na labda skendo ambayo anao Steve Nyerere ya kukusanya michango, alafu labda michango mingine anakuaga anaichikichia na nini, na ile inakuaga ya misiba. Sasa kama ya misiba anaweza kufanya hivyo, ya harusi inakuwaje? Hii harusi akiipata bwana mtu labda akampa, shika bwana usiniandike jina mimi sitaki. Je, ataifikisha kwenye kamati kama mwenyekiti? Na je, akisimamia kamati? Unajua mimi napendaga kuona kwenye harusi na hata watu wengine wanamchukua mtu mzima kidogo mwenye busara ambaye ana mke tayari, umeona amekaa kwenye na mke wake kwenye ndoa miaka 15, 20, hata 10. Sasa Steve Nyerere ana status gani ya kuwa mwenyekiti wa kikao cha harusi? Hiyo harusi yenu nafikiria itaenda wapi jamani? Sije ikawa inatembelea na upepo ukawa na ugundu gundu, mmekaa mwaka mmoja mmeachana. Tunaangaliaga kwenye kamati ya harusi, tunaangalia kidogo amewazidi busara, yuko kwenye ndoa yake labda miaka 15, 20, akisimamia harusi yako naamini hata nyie mkitaka kuachana mnaanza kuona jamani, hao walezi wetu ambao walikuwa walezi wetu, hao ambao walikuwa walisimamia harusi yetu wameweza kuvumiliana kwenye shida na raha miaka 15. Kwa nini sisi mwaka huu mmoja miwili tuachane?
Kwa hiyo kwa Steve Nyerere kabisa, hata mimi naungana na Mwijaku kuwa mkuu wa kamati ya harusi ya Billnass na Nandy, mimi hiyo kidogo siungi mkono. Steve Nyerere hana mahusiano ya kwake mwenyewe ya kueleweka, hana. Sasa anakuwaje mwenyekiti wa kamati ya vikao? Au ana status nzuri ya kujua kudai michango? Labda harusi ana uzoefu, ameshawahi kusimamia harusi mbili tatu. Sijui Billnass na Nandy wao wameangalia kitu gani, lakini kwa upande wangu mimi naungana na Mwijaku kwamba nimesikitishwa kusikia kwamba Steve Nyerere ndio msimamizi wa harusi, kamati ya harusi ya Billnass na Nandy. Hebu weka maoni yako hapo, wewe unaonaje hii? Nandy na Billnass wamefanya maamuzi sahihi kumchagua Steve Nyerere kuwa mwenyekiti wa vikao vyao vya harusi? Niambie hapo chini alafu na sisi tutakujibu. Unajua siku zote mpenzi mtazamaji wa Watoto wa Mjini, lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na unajua tumetoka safari yetu ni mbali kutoka nimekuletea story ya Diamond na Zuchu, nimekuletea Lukamba na kiboksa chake, nimekuletea story za Dolly na Kim Kardashian kujifananisha naye, na huu ndo mwisho wetu. Ulikuwa na mimi Karima Story, na kusiendelea kufuatilia Watoto wa Mjini, na utakuwa na mimi siku zote Karima Story pamoja na ndugu yangu K Mziwanda. Utanifollow pale kupitia ukurasa wangu wa Instagram Karima Story, pia K Mziwanda unampata kupitia K Mziwanda 1. Pia usisahau tuna main page yetu ya SwahiliflixTV, pale utaona vipindi vyetu, utaona trailer za vipindi vyetu ambavyo vinaendelea kwenye app ya SwahiliflixTV, na kusiendelea kufuatilia Watoto wa Mjini.